TAKUKURU mkoa wa Ilala yafanya ufuatiliaji wa zaidi ya shilingi bilioni 5 za fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Ndugu wanahabari, ninapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu na kuja kushiriki kwenye mkutano huu. Karibuni sana ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Ilala. Ndugu wanahabari, ni utaratibu wetu TAKUKURU kutoa taarifa ya utendaji kazi kwa umma katika kipindi cha kila robo mwaka kupitia kwenu wanahabari. Leo TAKUKURU mkoa wa Ilala tunatoa taarifa ya utendaji kazi kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2021 kama inavyofafanuliwa hapa. Mahakama. Katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2021, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala ina mashauri yanayoendelea mahakamani ambao ni 27. Pia katika kipindi tajwa kesi 2 zilitolewa maamuzi mahakamani ambapo kesi zote zilishinda. Uchunguzi. Katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2021, TAKUKURU mkoa wa Ilala tumepokea taarifa 173. Kati ya taarifa hizo malalamiko yaliyohusu rushwa ni 116, ambapo idara zinazolalamikiwa ni kama ifuatavyo: idara za utawala katika ofisi mbalimbali 26, sekta binafsi 18, serikali za mitaa 13, fedha 8, elimu 8, usafiri 5, biashara 5, ujenzi 4. Idara zenye malalamiko matatu kila moja ni SACCOS, polisi na ardhi. Idara zenye malalamiko mawili katika kila moja ni viwanda, umeme, ulinzi na michezo. Aidha, idara zenye malalamiko moja moja ni afya, mahakama, maji, mafuta na gesi, madini, mawasiliano na huduma za jamii. Uchunguzi wa taarifa zote 116 unaendelea na upo kwenye hatua mbalimbali. Aidha, kati ya taarifa 173 zilizopokelewa, taarifa 57 zilikuwa sio za vitendo vya rushwa. Kati ya taarifa hizo 57, watoa taarifa 53 walielimishwa na kushauriwa, na taarifa 5 watoa taarifa walielimishwa na kuelekezwa kwenda mamlaka husika na kuwasilisha taarifa hizo ili ziweze kufanyiwa kazi. Uelimishaji umma. TAKUKURU mkoa wa Ilala tunalo jukumu la uelimishaji umma. Katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2021, dawati la elimu kwa umma mkoa wa Ilala tumeweza kuelimisha makundi mbalimbali kwa njia ya vipindi vya redio na TV 9, semina 29, mikutano ya hadhara, mijadala ya wazi 2, taarifa kwa vyombo vya habari 1, kuimarisha klabu katika shule za msingi, sekondari na vyuo 14 na maonyesho 2. TAKUKURU inayotembea. TAKUKURU inaendelea kutoa huduma kupitia kampeni ya TAKUKURU inayotembea ambayo ni ubunifu wa kuwafuata wananchi sehemu mbalimbali ili kuhakikisha tunawafikia wananchi wengi zaidi. Kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2021, TAKUKURU mkoa wa Ilala imefika katika mtaa wa Zavala, kata ya Chanika, kwa ajili ya kusikiliza kero za rushwa ambapo baadhi zilipatiwa ufumbuzi, nyingine zinaendelea kufanyiwa kazi. TAKUSKA. Vile vile katika kipindi husika, TAKUKURU mkoa wa Ilala iliweza kuutambulisha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwongozo wa mafunzo kwa wawezeshaji wa kufundisha vijana wa Scout kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa. Mwongozo huu ambao umeandaliwa chini ya mpango wa ushirikiano kati ya TAKUKURU na Chama cha Scout nchini TAKUSKA tayari umetambulishwa hadi ngazi za wilaya tayari kwa kuanza kutumika. Lengo la mwongozo na ushirikiano huu ni kuwajengea vijana hasa wanachama wa Scout katika misingi ya uzalendo, uwajibikaji na uadilifu, ikiwa ni pamoja na kutojihusisha na vitendo vya rushwa. Uzuiaji rushwa. Katika kuhakikisha kuwa kero mbalimbali zinapatiwa ufumbuzi na wakati mwingine kubaini mianya ya rushwa na hatimaye kupata njia sahihi ya kuishauri serikali kuhusiana na masuala ya rushwa katika mkoa wetu, tumefanikiwa kufanya chambuzi tatu za mfumo kama ifuatavyo. 1. Uchambuzi wa mfumo wa uendeshaji wa vyama vya ushirika katika soko la Michikichini ulifanyika na kukamilika.
Kikao cha pamoja na wadau kinaandaliwa kwa lengo la kujadili mapungufu yaliyobainika. 2. Uchambuzi wa mfumo kwa lengo la kubaini sababu zinazochochea uwepo wa rushwa ya ngono katika sekta ya elimu ulifanyika, ambapo mahojiano na walimu kutoka baadhi ya shule za msingi na sekondari zilizopo wilaya ya Ilala yalifanyika. Kikao cha pamoja na wadau kinaandaliwa ili kujadili njia za kudhibiti mianya iliyobainika. Na mfumo wa tatu ni tathmini ya utendaji kazi ya wakala wa ununuzi serikalini, yani GPSA, ulifanyika na kukamilika. Aidha, tathmini ya taarifa hiyo ilifanyika na kubainisha changamoto na mianya ya rushwa na kuainisha mapendekezo ya namna ya kuidhibiti mianya hiyo. Pamoja na kuchambua mifumo, katika kipindi husika ofisi imefuatilia matumizi ya fedha za umma kwenye miradi ya maendeleo, ambapo miradi miwili yenye thamani ya shilingi milioni 622 ilifuatiliwa kama ifuatavyo. Ya kwanza ni ufuatiliaji wa mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Gurukwarala wenye thamani ya shilingi milioni 500 umefanyika. Aidha, ufuatiliaji huo umebaini kuwa ujenzi umefanyika kwa kiwango kizuri ingawa umechukua muda mrefu kukamilika. Na pili ni ufuatiliaji wa mradi wa ujenzi wa zahanati ya Ruhanga na vyumba vya mtumishi, nyumba ya mtumishi yenye thamani ya shilingi milioni 122. Aidha, ufuatiliaji huo umebaini kuwa ujenzi umefanyika kwa kiwango kizuri ingawa umechukua muda mrefu pia kukamilika. Ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Jumla ya shilingi bilioni 5 na milioni 100 zimepokelewa katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 255 ya shule za sekondari kwa lengo la kuondoa msongamano ili kupunguza maambukizi ya Uviko 19. Fedha hizo zilielekezwa katika majimbo yote kwa mchanganuo ufuatao: Ilala madarasa 89, Segerea madarasa 41 na Ukonga madarasa 125. Shule zipatazo 39 zilizokuwa na upungufu zaidi ya kati ya 62 ndizo zilinufaika na mradi huo. Aidha, ujenzi huo wa madarasa ulifanyika pamoja na utengenezaji wa madawati 50 kwa kila chumba kwa darasa cha darasa kilichojengwa. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Ilala ilifanikiwa kupitia miradi hiyo ambayo imekamilika na hakukuwa na mapungufu yoyote yaliyobainika. Aidha, utengenezaji wa madawati bado unaendelea. Mipango ya miezi mitatu ijayo. TAKUKURU mkoa wa Ilala katika kipindi cha miezi mitatu cha Januari hadi Machi 2022 itaendelea na majukumu yake ya kuelimisha umma, kuchunguza, kufanya utafiti na udhibiti pamoja na kufuatilia miradi ya maendeleo. Katika kutekeleza majukumu haya, TAKUKURU mkoa wa Ilala imeweka mikakati maalum ya kuhakikisha elimu inaendelea kutolewa kwa wananchi na mkazo utaelekezwa kwenye kudhibiti vitendo vya rushwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha miradi yote inatekelezwa kwa ufanisi na inakamilika kwa wakati na thamani ya fedha, ni value for money, inaonekana. Elimu itatolewa kwa vijana wa Scout kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa kwa lengo la kuandaa kizazi ambacho kitachukia rushwa na kutojihusisha kabisa na vitendo vya rushwa. Kwa upande wa utafiti na udhibiti, mkazo utaelekezwa katika kudhibiti mianya ya rushwa katika sekta ya elimu, maji, ujenzi wa miundombinu, uwekezaji, viwanda, manunuzi na umma, manunuzi ya umma na ukusanyaji mapato ya serikali. Kufanikisha hilo, tutahakikisha miradi yote katika sekta hizi inayotekelezwa ndani ya jiji la Ilala inafuatiliwa kikamilifu katika hatua zote kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa na kuziba mapema kabla ya upotevu wa fedha za serikali haujajitokeza.